Bwana asifiwe sana. Jina langu ni Mchungaji Fidelis Mutua Mutuku, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Bwana ametuleta pamoja ili tusikie neno lake siku hii ya leo. Lakini kabla sijaisoma, imagine it costs you nothing to subscribe to this channel. So please, kama hauja subscribe, finya tu hiyo kitu hiyo imesema subscribe, finya tu. Finya tu. Finya hapo. Yes, subscribe. God bless you. Let's pray together. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru wakati huu umetuleta pamoja tusikie neno lako. Tunapolizungumza pamoja Bwana, tunakuomba utunenee kwa neno lako na utubariki. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Basi ni kama ni ambavyo nimesema, jina langu ni Mchungaji Fidelis Mutua Mutuku, nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yangu na hudumu katika kanisa la AIC Nunga, na hapo ndipo tulipo na Bwana ametubariki kufika hapo. Ningependa kusoma neno la Bwana siku hii ya leo. The Bible says in the book of Isaiah chapter 59 verses 1 and 2. I want to read. The Bible says, "Surely the arm of the Lord is not too short to save, nor is ear too dull to hear. But your iniquities have separated you from your God. Your sins have hidden his face from you, so that he will not hear." Bwana asifiwe. This is Isaiah prophesying to the people of Israel and reminding them that the arm of the Lord is not too short. Mkono wa Bwana sio mfupi kiasi ya kwamba haiwezi okoa mtu, ama sikio lake sio kwamba haliwezi likasikia mtu anapoomba Mungu. Lakini nyinyi maovu yenu yamewafarikisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata hataki kusikia. Bwana asifiwe. Yaani maovu yetu ambayo tunayafanya yamefarikisha, yaani tumefarikisha Mungu wetu na dhambi tunazozifanya. Yaani tumefanya Mungu awe mbali nasi, afunike uso wake kwa ajili ya dhambi tunazozifanya. Mstari wa kwanza umesema mkono wa Bwana sio mfupi kiasi ya kwamba usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito kwamba lisiweze kusikia. Inamaanisha kwamba Mungu yuko tayari kutubariki sisi. God is very ready to be with us and to bless us. And even if we pray, God is very ready to listen to our prayers and answer them. But there's something that has hindered us from the presence of God. It is sin. And the sins that we are doing are hindering the face of God from us. Yaani maovu tunayoyafanya yanafunika uso wa Bwana kwetu, kwamba tusimuone, tunapomwita tusimuone, tunapomtafuta tusimuone, tunapomwongelesha asitusikie. Our sins has hindered us from the face of the Lord. Ni mambo gani ambayo unafanya yanafunika uso wa Bwana kutoka kwako mahali ulipo? Nimekuja kugundua kwamba maovu tunayoyafanya yatafanya mtu kukosa ufalme wa mbingu. Ninasema aje? Wakati ambapo utakufa kama haujampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, utapotea na kwenda kuzimu, kwa maana dhambi zako zitakutenga na baraka na wokovu wa Mungu. Siku ya leo nimekuja kukukumbusha tu kwamba hiyo dhambi unayoifanya imefanya Bwana afunike uso wake usimwone. Yamefanya hiyo dhambi unaifanya imefanya sikio la Mungu lisiweze kusikia maombi yako.
Kwa hivyo mpendwa, ndugu mpendwa mtazamaji wangu, siku hii ya leo, simkubali tu Yesu Kristo aokoe maisha yako na kusafisha hizo dhambi zote, ili kwamba unapomtazama umuone, unapomtafuta umuone, unapomlilia asikie. Bwana asifiwe sana. Wakati mmoja nikihubiri neno la Mungu, ndugu mmoja aliniambia, "Pastor, sitaki kuokoka leo, kwa maana navuta sigara, nataka kwanza niache kuvuta sigara ndio niokoke." Nikamwambia, pana, Mungu atakapokuokoa wewe ndiye atakayekutoa kwenye hicho kiu cha kuvuta sigara. Acha dhambi zako kwa kumpokea Yesu Kristo akuokoe, akufanye kiumbe. Biblia inasema kwamba tunapookoka tunafanyika viumbe wapya mbele za Bwana, tunakuwa watoto wa Mungu. No ũtia naĩ mwendwa, no wekana na naĩ, tondũ mwoviwe nĩ naĩ ya ulevi. Wacha dhambi ya ulevi, Bwana akuokoe. Kuna wengine wamefungwa na dhambi ya usherati, wacha usherati, Bwana akuokoe. Kuna wengine wamefungwa na dhambi, wanaabudu sanamu, wacha sanamu, Mungu akuokoe. Kuna wengine wamefungwa na dhambi tofauti tofauti. Hata in fact, hata chuki ni dhambi. Unamchukia ndugu yako. Biblia inasema kwamba penda rafiki yako, penda adui yako, hata vile kama vile unavyojipenda wewe. Yaani, chuki ni dhambi pia. Simkubali Yesu Kristo akuokoe, akufanye kiumbe kipya. Tuombe haya maombi kwa pamoja. Sema, Bwana Yesu, nimo mbele zako nakushukuru kwa maana umeninenea. Ninatubu dhambi zangu ili Bwana uniokoe. Nifanye mwana wako sasa. Shetani, sikupendi tena, sikutaki tena, namtaka Yesu maishani mwangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana akubariki na awe nawe. Kama bado haujasubscribe, please subscribe to that channel, share this message, iwafikie wengi waokoke, wamjue Yesu. God bless you, God bless you, God bless you. Amen.